Ni yule niliyekuwa jana, na nayoyasema leo sijai kubadilika. Na wengine ambao wanijui wanakasirika, wanasema sio anamsema Samia. Kuna mtu sijai kumsema mimi. Mimi nimemuwasha Magufuli akiwa anapita nyasi zinatetemeka. Amekuja jimboni kwangu ananitisha, nikamwambia Mheshimiwa Magufuli, mimi ni mbunge, nisikilize. Utaki, chukua maiki yako kaa nayo huko. Sasa leo nisiseme ukweli kwa sababu gani? Ho, anamsema Samia. Ukifanya mabaya nitakusema tu. Mimi ni kiongozi wa upinzani. Kama unataka timu ya kukuimbia mapambio na kukuabudu, si unao wa kutosha? Sisi haikutoshi kukuabudu na kukuimbia praise and worship team. Mimi am not a part of that. Mimi sio kiongozi wa kuimba na kuabudu mapambio. Mimi naimba na kuabudu kwa Mungu, sio kwa binadamu. Unao wa kutosha huko bana. Hauna chukiaga eti hata mwandishi wa habari ananiambia, kwani hujaona kitu kizuri ambacho eti wewe huwa nachukia maswali ya kijinga. Najua huyu ni mwandishi au ameokotwa tu mpiga picha hivi. Eti nyie hakuna kizuri ambacho mmeona kwa CCM? Si waseme wao. Kwani mimi ni mtu wa CCM eti niwasemee eti kuna kizuri wamefanya? Huyu tuulize mambo, nyie mtapeleka wapi nchi? Tukuchambulie, tutafanyaje tusiagize furniture? Haiwezekani kwenye nchi ya misitu, nchi ya 4 kwa misitu duniani, tunakalia viti made in China. Toothpick zinatoka China. Tutatokaje hapa kama hatuzalishi? Mwalimu Nyerere atuachie kiwanda hapo cha Mutex, Musoma Textile Industry, pale niliposoma pale. Kilikuwa kinaajiri watu wangapi? Maelfu ya watu. Ajira za watu zimekufa, kiwanda kimefungwa. Uongo? Ni magodauni ya Wachina. Watu waliokuwa pale, analipwa hela, anajenga nyumba, anamlipa fundi, fundi ananunua dagaa kwako, hiyo ajira pyu. Nimemsikia kaki anasema jineri alizoacha mwalimu pyu. Viwanda vya maziwa pyu. Sisi tunaagiza maziwa mpaka kutoka Rwanda, maziwa ya Inooro kutoka Rwanda. Na mimi ni mfugaji wa ng'ombe, si mnajua? Na sio mfugaji mbabaishaji yani. Maziwa lita moja kwa wale tunaouza viwandani, da miliki ananunua kwetu shilingi 1000 na kitu, 1000 au 1200. Ukiwa na lita 1000 kwa siku unazungumzia milioni 1.2 kwa siku. Kwa mwezi tuna uwezo wa kupata milioni 30 kwa maziwa. Sasa jiulize, ng'ombe, mimi na ng'ombe shambani kwangu anatoa lita 25 ya maziwa. Wewe unaagiza maziwa kutoka nje. Ukichukua wakina mama wawili kama walivyofanya Rwanda, wakina mama na familia moja, ukawa unazipa kwa mfano pale Iringa, Musoma na nini, ambapo mtu anaweza kuwa na eka 5 na maji yapo, akajenga nyumba yake, ukampa ng'ombe wawili tu wa maziwa ambao anaweza kutoa minimum basi atoe lita 30 30, 15 15, auze shilingi 1500. Maziwa ni shilingi ngapi hapa kwa lita? Shilingi ngapi? 1400. Basi sema uuze 1000 moja. Ina maana hii familia inapata shilingi 30,000 kwa siku. Hiyo familia kwa mwezi inapata shilingi 900,000. Unajua maana yake hapo? Hii familia inaweza kujenga nyumba, hii familia inaweza kusomesha mtoto, hii familia itanunua vidonge bila kuomba. Uongo kweli? Na unasema wewe tumekupa ng'ombe leo mama fulani, akizaa mtoto yule wa ng'ombe ni wa serikali, wewe unabaki na yule ng'ombe tu mwenyewe na maziwa. Yule ng'ombe akishazaa anachukuliwa anapewa huyu mama, yule ndama. Ndio Rwanda wamefanya hivyo, na familia nyingi za vijijini kule Rwanda watu wana ng'ombe wanakamua maziwa. Sisi tunaagiza maziwa kutoka, halafu wanasema umaskini, wanawaambia mpaji Mungu, ili muamini kwamba Mungu amemuumba Heche tofauti, Mungu amempendelea Heche, ndio maana ana gari, ana nyumba nzuri. Wewe Mungu hajakupa. Wanawapa na methali nyingine, aliyekupa wewe ndio ameninyima mimi. Si ndio ujinga huu mnaaminishwa? Nasema uongo?
Kwamba Mungu huyu huyu, Mungu ana upendeleo? Yaani Mungu huyu wanakuambia mwenye nacho. Hayo ni maneno ya kijinga kabisa. Anayetunyima uchumi kwenye nchi sio Mungu. Mungu angetaka tusiwe na uchumi, isingekuwa nchi pekee yenye Tanzanite duniani. Angetunyima, angetuweka jangwani. Hata wale wa jangwani amewapa mafuta. Mungu angetaka tusiwe na mali, asingetufanya tuwe nchi ya tatu kuwa na dhahabu. Mungu angetaka tusiwe na mali, asingetupa ziwa. Kitendo cha kuwa na ziwa tu na maji, huo ni utajiri, kwa sababu ziwa litamwagilia mimea, utapata utajiri. Ziwa linatunza samaki, huo ni utajiri. Mungu angetaka tuwe maskini, angetuweka ziwani hapa? Angetuweka hapa? Angeenda kutuweka Misri kule jangwani, na wao wametuzidi. Kwa ndugu zangu, amkeni. Mambo ya vitisho, sisi zinaundwa tume, si nini. Aliyesababisha matatizo haya anajifahamu. Hakuna sababu ya kutumia fedha za Watanzania eti kwenda kuchunguza kilichotokea. Walioua wanajulikana. Uongo kweli? Waliopiga wananchi risasi wanajulikana. Waliosema hakuna nywinywi wala nywinywinywi wanajulikana. Aliyesema na aliagiza jeshi miezi 6 kabla ya uchaguzi, anasema naagiza jeshi lijiandae. Jeshi linajiandaa kufanya nini siku ya uchaguzi? Jeshi lina mahusiano gani na uchaguzi? Aliyesema na aliagiza jeshi lijiandae, hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi, anafahamika. Hakuna sababu za kutumia fedha za Watanzania eti kuchunguza. Inafahamika kwamba wanaoiba uchaguzi ndio waliosababisha na ndio waliowaua Watanzania. Hiyo tume ya Chande iliyosema eti watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi. Polepole alitekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Nyie mtakubaliana na ujinga huo? Hatutakubali. Sawa sawa, ndugu zangu viongozi, ili Lissu atupeleke kwenye nchi ya ahadi. Sisi wasaidizi wake ndio tunamwangusha Lissu. Leo yuko ndani mwaka mmoja na miezi 4. Tumeogopa hata kusema kwenye vijiwe, tunaogopa hata kuandika kwenye Facebook, hata kuchangia chama mnaogopa. Alafu mnasema tuko nyuma yako. Mnafanya nini nyuma hapo? Mnafanya nini nyuma hapo? Kwani nani haogopi kufa hapa? Nani hana watoto? Hata mimi na watoto. Lakini nimesema sitaki kuogopa. Nimekaa mstari wa mbele, tubadilishe nchi hii, tusonge mbele kwa pamoja. Tusonge mbele kwa pamoja. Na inawezekana. Inawezekana. Hakuna muujiza unaoweza kufanyika. Ahadi 10 za Bwana tano, sitatumia cheo changu si na nini kwa manufaa yangu. Kama leo tunavyojua, mtu ni Rais Samia, mkwe wake waziri wa tawala za serikali siku na mitaa huko, mke wa yule mkwe wake, mtoto wake, yani mtoto wake wa kumzaa, naibu waziri. Sasa hicho kikao cha nchi, kikao cha familia. Heche akisema hilo wanataka eti waniwinde, waniumize. Nimesema nini kibaya hapo? Kama mnaona ni jambo baya msifanye. Kwa sababu ukiwa kiongozi, jambo unalofanya sirini, una imani hata likitoka nje huna aibu. Ndio maana mimi hao wanaozungumza zungumza si wananisema mzee, hayo mimi sijali. Kwa sababu ni wajinga tu, wamehongwa, wanaongea ujinga tu. Mimi sijai kuwajibu kwa sababu najua ni rubbish. Na wengine wanasheria wetu watashughulika nao, watalia milio hujawahi kusikia duniani hapa. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, you must be clean. Kwa nini unateua mkwe wako? Tukisema umeteua mkwe wako unakasirika. Kama ni jambo baya, kwa nini umelifanya? Kama ni jambo zuri tunapolisema, kwa nini ukasirike? Hivi nyie mnanielewa? Kama umefanya jambo zuri, kumteua mkwe wako ni jambo zuri, kwa nini Heche akisema umeteua mkwe wako, kwa nini unakasirika? Unasema nimekutukana. Hapo nimetukana nini? Kama asingekuwa mkwe wako, sema sio mkwe wangu. Kama yule mtoto sio wa kwako, sema sio wa kwangu. Lakini kama ni wa kwako, mimi nilichosema ni ukweli. Kuna wengine hawasemi, Wanasema pembeni pembeni, mimi nimesema hadharani. Unajua iko hivi, unaweza ukawa na nguvu ukatisha watu wote kabisa wakaogopa, ukawaambia hiyo nyumba ni gari, na wote wakawa wanasema ile ni gari, ile ni gari, wanaimba, lakini ukweli ile ni nyumba. Hata kama wote wanasema ni gari, hata kama hakuna anayesema ni nyumba, lakini kwa Mungu inabaki ni nyumba tu. Kwa hiyo hata kama unatisha watu wote wakakuambia kile unachotaka kusikia, kama sio ukweli, sio ukweli. Hata wakikwambia wanalia, sio ukweli. Kwa ndugu zangu, jambo hili lililofanyika la Chadema Family ni zuri.